Wewe unampa bure, yeye yuko bize mtaani anahangaika na za kununua. Wewe endelea kumpa bure tu.
Endelea kumvumilia.
Yaani wewe endelea kumvumilia, lakini huyo unayemvumilia na yeye mwenyewe kuna watu wanawavumilia huku nje, wanamtesa. Unakuta lijamaa lako linarudi nyumbani limenuna, unahisi labda umeliuzi, kumbe limeuziwa na wakina Pipitida huko mtaani. Wewe endelea kumpa bure tu, hakuna namna. Zamani tulikuwa tunadanganywa eti oh, mwanamke ambaye anataka hela kwa mwanaume ni malaya. Hapana. Tena malaya utakuwa ni wewe ambaye unampa bure, alafu yeye anatoka mtaani anaenda ananunua. Hakuna namna, mwanaume anatakiwa kukuhudumia. Yaani wewe kama mwanamke haufai kumpa mwanaume bure. Mwanaume anatakiwa ale kwa jasho, na wewe utazaa kwa uchungu. Unataka akutumie bure, alafu wewe siku unajifungua litoto lake na bichwa lake lilivyokuwa kubwa hilo, si utaumia? Haya, wewe unataka umpe bure, siku limekupa ujauzito, utaumia kwa uchungu peke yako. Leba lenyewe limekaa huko na wakina Pipitida linacheketuliwa. Hakuna namna, unatakiwa kumpa mwanaume bure. Mwanaume yoyote anafaa kulipia. Hakuna utofauti kati yako wewe unayempa bure na yule anayemlipa hela. Utofauti utakuwa yule ambaye analipwa hela anaendelea maisha yake, anaendelea kuwa vizuri, lakini wewe unaendelea kuteseka, eti unasema una mapenzi ya dhati. Hakunaga mapenzi ya dhati sasa hivi. Sasa hivi mtu anafaa kuhudumie, yani mfanye yani hivyo.
Alafu wanaume wanafeel wanapolipia.
Sawa? Wanaume wanajisikia pale wanapolipia.
Yani
Umesikia sasa? Mwanaume wako kakuchoka kwa sababu unampa bure. Alipe hela huyo mpumbavu. Nyie ndo mnafanya ombaomba wawe wengi mtaani.